العجائب من عالم أمره. أحمده جل وعلا على أن جعلنا من أهل توحيده، وأشكره طالبا لفضله ومزيده، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد ختام الوجود وبدر كماله، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته الحائزين لطويل الفضل ومزيده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na fadhila zake na ihsani yake na wema wake, ametuchagua akatujalia tukawa wakati kama huu tupo sehemu tukufu. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kusikiliza nasaha, maneno yake Azza wa Jalla na maneno ya kipenzi chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya viongozi wetu, maimamu wetu. Naomba msamaha kwa taksiri niliyoifanya, sijakusudia, lakini ndo nishapanga. Alqadaru la yumana wala yukhalaf, qadara haiwezi ikazuiwa wala haiwezi ikaenda tofauti aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui yangu niliyopangiwa mazingatio ambayo kwamba yaliyopatikana na yanayopatikana wakati wetu na yatakayopatikana katika wakati ujao, katika ushindi mkubwa aliyopata Mtume Muhammad pamoja na Waislamu sallallahu alaihi wasallam, nikimaanisha masahaba radhiallahu ta'ala anhum na kizazi chetu na wajukuu wetu na watakaokuja. Ushindi mkubwa ambao uliopatikana haujawahi kupatikana na haupatikani hivi sasa na wala hautopatikana, ni fathi Makka. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameizungumza sehemu nyingi ndani ya Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina, ndio hiyo fathi Makka. Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya sisi tumekupa wewe Muhammad, tumekufungulia ushindi uliokuwa mkubwa wa wazi kabisa. Aya nyingine, idha jaa nasrullahi wal fath. Hii aya ilipokuwa imeteremka, kwanza kabla ya hapo Sayyidina Umar ibn al-Khattab, imekuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Abdullah ibn Abbas habrul umma radhiyallahu ta'ala anhuma amesema ya kwamba kwenye hadithi yake mwenyewe mawqufu, kana Sayyidina Umar yudkhiluni ma'a ashyakhi Badri fakaanna ba'dahum wajadu fi anfusihim shay'a, kuna riwaya nyingine shay'a, faqalu lima yadkhulu hadha ma'ana wa lana abna'un mithluhu, faqala Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu innahu min haythu alimtum. Abdullah ibn Abbas anasema fadaani dhata yawmin fama raaitu annahu daani yawmaidhin illa liyuriyahu, faqala radiyallahu ta'ala anhu madha taquluna fi qawli llahi ta'ala idha jaa nasrullahi wal fath, faqala ba'dhum umirna nahmadu llaha wa nastaghfiruhu wa sakata ba'dhum, faqala sayyidina Umar ahakadha taqulu ya ibn Abbas, faqala la. Akasemaje Abdullah bin Abbas? Huwa ajalu rasulillah sallallahu alayhi wasallam a'lamahu iyyahu idha jaa nasrullahi wal fath wa dhalika alamatu ajali. Maana ya hadithi, Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa akimsogeza sana na alikuwa akimweka karibu mwanachuoni wa umma huu Abdullah ibn Abbas. Katika kila jambo wanaingia wale wazee waliohudhuria vita ya Badri na wale wazee wakubwa al-kummal min as-sahaba, wale masahaba wakubwa kina Abdurrahman bin Auf na wengineo, kina Saad bin Muadh na wengineo. Sasa Abdullah bin Abbas alikuwa sio mkubwa wa kiumri kama wao, akawa naye anamuingiza, anamuingiza, anamuingiza.
Abdullah bin Abbas anasema kuna baadhi ya masahaba wakaona kama kwenye nafsi zao, kwa nini huyu anaingia na sisi tuna watoto kama huyu, alafu yeye mdogo tu, inakuwaje anaingia na sisi? Fakaanna ba'dhum wajadu fi anfusihim shay'a. Katika riwaya wamekuja waliokuwa na vitu hivi, wamewataja Ibn Hajar al-Asqalani amewataja, lakini hatuwezi kuwataja, sio vizuri. Mmoja wao kwa kugusia tu ni Abdurrahman bin Auf, yani ilikuwa kama vile sio chuki, yani wivu fulani, ghibta, ule wivu, basi na sisi watoto wetu wangeingia, mbona mtoto anaingia anakuja kufanya nini? Si wazee bana, unakuja kufanya nini? Sayyidina Umar akataka kuwafundisha. Siku moja anasema Abdullah ibn Abbas akaniita akaniingiza. Siku hiyo nilijua kabisa kwamba Sayyidina Umar ameniingiza, kuna kitu anataka awaoneshe. Akaniambia mimi kwanza, akauliza wao, mimi nasemaje kuhusu hii aya idha jaa nasrullahi wal fath, wakati ukija ushindi wa Mwenyezi Mungu, nusra ya Mwenyezi Mungu na fathi Makkah, ndio hiyo tunayozungumza, fathi Makkah. Waraita an-nasa, ukaona watu yadkhuluna fi dinillahi, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi mpaka mwisho. Fasabbih bihamdi rabbika, msabbih, mtakase Mwenyezi Mungu kwa sifa njema na kuendelea. Hii mnazungumzaje? Sio fasiri. Aliwauliza hii hapa sura maana yake nini? Sio fasiri, maana yake nini? Wengine wakasema tumeamrishwa hapa tumtaje Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wengine wakasema tumeamrishwa tumwombe msamaha Mwenyezi Mungu. Sayyidina Umar akamuuliza Abdullah bin Abbas, ndio wewe unasema hivi? Sema mimi sisemi kama wao. Wewe unasemaje? Akamwambia hii aya ukiacha fasiri maana yake ni ajali ya Mtume Muhammad ishafika, yaani muda wa kuondoka ulimwenguni ushafika. Ndio maana ya hii aya, sio fasiri, muda wa kuondoka ulimwenguni. Abu Sayyidina Umar ibn Khattab akasema ma a'lamu minha illa ma taqul, na mimi sijui isipokuwa hivyo unachokisema wewe. Akawaonesha kwamba Abdullah ibn Abbas annahu min dhurriyyati nabawi wa manba al-usul wal ilm, yani alikuwa anataka waoneshe kwamba huyu ni chimbuko la elimu, sio kumtanguliza kwangu namtanguliza kwa sababu yeye familia ya mtume tu. Huyu ni bingwa wa ilmu, habrul umma, ni mwanachuoni. Kwa nini tumeizungumza au tumekizungumza au hii hadithi tumeisema? Kwa sababu ya tupo katika jambo ambalo kwamba lipo katika mlolongo wa maudhui yetu, Fathi Makkah. Kwa hiyo Fathi Makkah ni alama ya kwamba Mtume Muhammad yupo katika foleni, anakaribia kuondoka ulimwenguni. Hii moja katika miongoni mwa ibara, mazingatio yaliyopatikana au yanayopatikana katika Fathi Makkah. Mtume alikuwa safarini. Lakini ukiacha hivyo, katika Fathi Makkah hiyo hiyo kuna mazingatio mengine. Umri unafanyiwa nini? Umri unatendewa nini? Umri mtu anautengenezea kitu gani? Kwa sababu Mtume alikuwa anajua kwamba mimi umri wangu wa kuondoka duniani ushafika. Alipewa alama, alama yenyewe ndio hiyo, wadhalika alama tu aje. Na ndio maana Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema ma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatan ba'da an nazalat idha jaa nasrullahi wal fathu illa wa yaqulu fiha subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir. Ayat awwal alquran, kwa maana yake yani baada ya aya hii kuteremka, idha jaa nasrullah, sura hii, baada ya sura hii kuteremka, Mtume alikuwa asemi subhana rabbiyal azim, alikuwa anajiongeza, alikuwa anasema maneno haya subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir. Sio ile peke yake subhana rabbiyal azim katika rukuu, wala sio peke yake katika sijda subhana rabbiyal ala. Alikuwa anaongeza maneno gani? Subhanaka allahumma, utakasifu ni wako wewe Mwenyezi Mungu, wa haki rabbana, mola wetu, wa bihamdika, na sifa njema ni zako, allahumma ighfir, Mungu nisamehe mimi. Anachukua hili neno anaifasiri Qur'ani, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, fasiri yake, tawili yake ndio hiyo, subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, kuonesha kwamba Mtume, Mama Aisha alipomuuliza na kuona kuna maneno unayazidisha wewe katika swala unayasema, ulikuwa usemi kipindi cha nyuma. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu kuna alama aliniambia atanionyesha, ikija hiyo alama nijue kwamba muda wangu wa kuondoka ulimwenguni ushafika. Na alama yenyewe ndio hiyo, idha jaa nasrullahi wal fath. Kwa hiyo katika vile vile Fathi Makkah, miongoni mwa faida tunazozipata na mazingatio, umri. Umri unatendewa nini? Umri unautendea nini? Ukiacha matukio makubwa, na ndio darsa kubwa katika Fathi Makkah walilozungumza wanawazuoni, hasa Katika Sirat Ibn Hisham amesema darsa kubwa sana linalopatikana ndani ya Fathi Makka na mazingatio makubwa, muamalatu nnas, matendeano, muamala. Ukiangalia yale matukio yaliyopatikana ndani yake, ukiachilia mbali umri, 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 adhara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balagha 60 sana. Mwenyezi Mungu huyu mtu ampi nafasi mpaka amefikia umri wa miaka 60. Hii hadithi inafasiriwa na ile awalam nu'ammirkum ma tadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Tumekupeni umri, Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza siku ya siku. Tumekupeni umri, awalam nu'ammirkum, maana yake tumekupeni umri, umri ambao mtu anao uwezo wa kukumbuka yeye mwenyewe, muda ambao kwamba yatadhakaru fihi man tadhakkar, anakumbuka ndani yake mtu kwa yale aliyoyatenda, kwa yale aliyoyafanya ndani ya huu umri. Ina maana ni umri wa duniani. Mwenyezi Mungu atakuja atatuuliza siku ya Kiyama, huu umri tuliokupeni mliofanyia nini? Tena wajaakum nadhir, amekujieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabu itakalokuwa kama umri tumeutumia vibaya, fadhuku fama lidhalimina min nasib, nendeni kaonjeni adhabu ya moto wale waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya maovu, kufanya maasi, hawana nusura yote zaidi ya kuangamia na kuteketea na adhabu katika moto, waliyadhu billah. Kwa hiyo umri ni kitu kikubwa katika darsa ya Fathi Makka. Umri kufanyia kazi umri, yaani binadamu au kiumbe yoyote, hasa sisi thakalaini, majini na binadamu, sisi ndio tumekuwa mafedhuli sana na mabaradhuli. Yaani umri inatakiwa mtu aufanyie kazi ya umri wake, usipite muda, isipite time, usipite wakati, isipokuwa lazima mtu awe na kitu cha kujiongeza. Tunajiongeza katika mambo mengi sana, mengi mno. Leo katika mambo ya kujiongeza kuna mambo katika sijui ya Airtel Money, Tigo Pesa, CRDB, kuna vitu vingi vya kujiongeza. Kuna ofa au mambo ya tunu yamejaa mengi sana. Kuna mengine watu wala hawayajui, wanayafanyia kazi wanayoyajua, baadaye ndio watakuja kuyafanyia kazi yale wasioyajua. Huku kote ni kujiongeza. Kujiongeza katika nini? Katika mambo ya kidunia na katika mambo ambayo kwamba ya kiutandawazi, tatawulat. Lakini kuna kujiongeza katika matendo mema, kufanya vitu ambavyo kwamba unajua mimi vitu vinaniongezea, kufanya vitu ambavyo kwamba unajua mimi ni vitu vitanifanya nikawa karibu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ajali ya Mtume, Fathi Makka, muda, umri, muamalatu nnas. Tatu. Pamoja na kwamba kuna vitu vingine, lakini mimi nitagusia vitu hivyo vitatu. Katika umri unaweza ukafanya vitu ambavyo kwamba yani vitu vidogo, lakini daraja ikanyenyuka kwa haraka haraka. Na ndio maana ya hadithi min husni islam al-mar'i tarkuhu ma la yani, uzuri wa Uislamu wa mtu kuacha lisilo muhusu. Tarkuhu ma la yani, kuacha lile lisilo muhusu. Lepi ile alladhi la yani, la yani lepi lisilo muhusu lepi. Kullu ma la yuqarribuka ila Allah fahuwa la yani, hadha huwa alladhi la yani. Kila kitu ambacho unaona wewe hakikufanyi ukawa karibu na Mungu, hili ndio alikuhusu. Min al-ana, ana yani ndio alikuhusu hili. Yani kila unachoona hiki kitu mimi nikikifanya hakinifanyi nikawa karibu na Mungu katika umri wangu, basi hilo la yani lolote. Wa in kanat ala surati alkhair, yani hata kama tutoe mfano kikiwa iko kitu katika njia ya khair, katika njia ya wema, inawezekana ukawa unafanya jambo lile jambo unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, natoa mfano tu, lakini angalia asili ya lile jambo. Inawezekana ukawa unawasaidia watu, lakini kuwasaidia watu ni njia katika miongoni mwa njia za kheri. Hii hela unayoipata unawasaidia watu, unaipatia wapi? Sura yake ni njia ya kheri, kwa sababu si unawasaidia watu na kuwasaidia watu inatakiwa. Lakini je, hizi pesa unazozipata unazitoa wapi? Njia ya kheri kwamba unawasaidia watu, lakini umezitoa wapi ndo asifa. Wa in kana iko kitu hata kama kikiwa kwenye njia ya kheri, inawezekana hodari, wewe hodari mno kwa kuwa karibu na mayatima na wajane na wengineo, upo karibu nao kihaja zao na matatizo yao na mambo yao, lakini je, vile unavyowasaidia ule muamala wako, vile vitu unavyowapa wao unavitoa wapi? Njia ya kheri, sura ya kheri, kwamba si kitu umewapa kama pesa kama kitu gani, lakini asili ya kile kitu umekipata wapi? Umri. Kila kitu ambacho hakikufanyi ukawa karibu na Mungu, iko kitu hakina faida na wewe. Unaweza kufanya jambo dogo katika vitu ambavyo kwamba vinawafanya watu wakawa karibu na Mungu.
Tukizungumza hivyo maana yake kuna sunna, kuna nawafil, kuna adhkar, lakini kuna vitu ambavyo kwamba tumeghafilika navyo. Tena unaweza ukasema kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba vimekufa kabisa, sunna, lakini sunna ambazo majita zishakufa. Nikizungumzia umri, katika miongoni mwa mazingatio yanayopatikana katika darasa la Fathi Makkah, mfano leo watu wanajua kuna ishraq, kuna duha, kuna witri, lakini leo kumwambia mtu kuna sunna inaitwa aqiba zawal, pengine haijui. Kuna sunna inaitwa aqiba zawal, haijui. Au inawezekana anaijua lakini haifanyi kazi. Sunna aqiba zawal, sunna gani? Sunna inaswaliwa aqiba zawal saa 6, saa 6 kama dakika 5, kama dakika 10, kama dakika 15, lakini jua likishapinduka sunna inaswaliwa aqiba zawal raka 4. Umri, nipo na umri inaswaliwa raka 4, alhamdulillah qul ya kafirun, raka kwanza alhamdulillah qul huwallahu ahad, raka pili. Hizo raka zingine utajua mwenyewe ufanye nini. Sunna inaitwa aqiba zawal, ni katika vitu ambavyo kwamba Mtume amehusia, unakifanya kidogo tu na unaweza ukadharau. Mtume kuna riwaya akasema, rakibu zawala shamsi fa idha zalat fasallu rak'atayn falakum ajrun. Riwaya nyingine fa inna lakum ajrun biadadi kulli kafirin wa kafiratin. Swalini sunna ambayo inaswaliwa baada zawal, akiba zawal. Mkiswali hiyo swala, chungeni jua limepinduka, likishakuwa jua limepinduka, swalini hiyo sunna. Mkiswali hiyo sunna, katika kuiswali kwake unapata malipo, thawabu unazipata za idadi ya kila asiyekuwa Muislamu, kafiri wa kiume na kafiri wa kike. Rakibu zawala shams fa idha zalat fasallu rak'atayn falakum ajrun, riwaya nyingine fa inna lakum ajrun biadadi kulli kafirin wa kafiratin. Mtume alikuwa akiswali, Mama Aisha alikuwa anamuuliza, hii swala unaiswali swala hii swala gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusali, alikuwa akiswali kabla dhuhuri, arba rakaat, alikuwa akiswali rakaa 4. Mama Aisha anasema, nikamuuliza hii swala gani unaswali? Akasema innaha sa'atun tuftahu fiha abwabu samaa fa uhibbu an yas'ada li fiha amalun salih. Hiyo ni swala ambayo kwamba muda huo mnaoswali mbingu zinafunguliwa. Alama ya nini? Anayetaka kuwa karibu na Mungu wake ajikurubishe. Kinaya liko, ina maana ni kinaya an surati al-ijaba, kwamba wewe kama unataka uwe karibu na Mungu wako basi fanya haraka, pita, mlango unafunguliwa. Ndio maana napenda ni swali kwa sababu muda huu milango inafunguliwa ya pepo. Napenda matendo yangu mema pale milango inapofunguliwa ya pepo na matendo mema pale pale ingia. Sunna akiba zawadi. Insha Allah nataraji kwa mzungumzaji mimi na tuliohudhuria tunyambue nyambue angalau vitu kama hivi tukawa tunavifanya, kwa sababu vitu kama hivi vya sunna vinahuisha nyoyo, na lengo katika mawaidha na lengo katika nasaha. Zile nasaha mzungumzaji mwenyewe anajipa nasaha na wale waliohudhuria vile vile wanachukua nasaha ili wakazifanyie kazi. Hakuna kitu kitakachotufanya sisi tukawa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama hivi vitu vya kujiongezea ongeza vya nawafil vya sunna sunna ambavyo tumevidharau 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 tumevidharau, ndio vitu ambavyo kwamba vinakuongezea wewe daraja, yaani vitu vinakufanya ukawa karibu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, vitu vya sunna. Wala tusipuuze ukasema si sunna tu ile. Umri katika Fathi Makkah kuna darasa la umri, lakini kama tulivyosema darasa kubwa katika Fathi Makkah muamalatu nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa katika Fathi Makkah? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam walimfanyia matukio mengi sana wakati ule anaitangaza dini, wakati ule baada ya kupewa utume, wakati ule anawalingania watu, wakati ule yuko pale Maka kabla ya kuhama, kabla ya matukio vile vile waliokuwa wamemfanyia mengi ya kutaka kumuua, ya kumfanyia, ya kumdharau, ya masala ya istizai, walimfanyia mambo mengi ya kumkera Mtume Muhammad. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye alikuwa ni mvumilivu wakati ule na baadaye, lakini hata muda ambao kwamba baada ya Fathi Makkah vile vile Mtume sallallahu alaihi wa sallam wala hajawalipizia. Ndio maana ya kwamba kikubwa darsa katika Fathi Makkah muamalatun nas, yani matendeano yako na watu, watu unaishi nao vipi. Katika Fathi Makkah Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokea matukio mengi. Hatib ibn Abi Baltata alimkera Mtume Muhammad, tena alimuudhi.
Kwa sababu yeye ndio aliotoa siri. Ule ujumbe aliuchukua akampa mwanamke mmoja anaitwa Sara. Katika baadhi ya vitabu vya sira wamesema anaitwa Sara. Akampa akamwambia, nenda ujumbe upeleke kwa watu wale wa Maka. Lengo ni nini? Kwamba akaitoe siri, kwa sababu Mtume alipokuwa amejiandaa kwa ajili ya kutoka kuja Maka na jeshi lake, riwaya tofauti, kuna baadhi ya vitabu vya sira wamesema jeshi lilikuwa watu zaidi ya 1000 bila kuainisha kuweka wazi. Kuna baadhi ya vitabu vya sira wamesema jeshi lilikuwa 7,000. Katika sira ya Ibn Hisham wamesema jeshi lilikuwa la watu 10,000. Kaingia nalo ndani ya Maka. Anashindwa nini? Anataka nini? Chochote anachotaka kukifanya anao uwezo wa kufanya, wote wako nyuma yake sallallahu alaihi wasallam. Huu ujumbe Mtume alikuwa ameficha na ni jambo alikuwa amelifanya la siri, lakini Hatibu na ni Muislamu akamchukua mwanamke mmoja akamwambia, kuna barua wapelekee watu wa Maka, waambie kwamba Mtume anakuja na jeshi lake. Akatoa siri, na Mtume alikuwa hataki ajulikane kwamba yeye anaingia. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamwambia mtume wake Mtume Muhammad, kuna jambo limetokea kadhaa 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 kwa Hatib ibn Abi Balta'a. Akamwita Mtume, umefanya nini? Ma hamalaka ala ma sanata, nini kimekupelekea mpaka umefanya hivi? Sisi tumetaka jambo hili liwe la siri. Ya Rasulullah, mimi kwa sababu mimi wale ndio familia yangu iko kule, na mimi wale ndio watu wangu, na mimi kule ndio kuna kila kitu changu mimi. Nikaona nilifanye hili jambo nilitengeneze tengeneze ili muamala wangu kati yangu na wao uendelee. Sayyidina Umar akasemaje? Sayyidina Umar akasema, ya Rasulullah, murni an adriba unuqa, hebu niamrishe nimkate shingo yako. Mtume akamwambia, wama yudrika anna Allah azza wa jalla ittala'a ala ahli Badr faqala if'alu ma shi'tum fa inna Allah azza wa jalla qad ghafara lakum. Sayyidina Umar, yeye maneno gani unasema? Hujui kama amehudhuria vita ya Badr huyo? Huyo alikuwa katika vita ya Badr. Sasa wewe hujui kama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametoa ofa na tunu kwa watu waliohudhuria vita ya Badr. Yoyote aliyehudhuria vita ya Badr ruhusa afanye atakalotaka, lakini yeye ni ahli janna. Siwezi nikakupa ruhusa. Akamsamehe Mtume Muhammad, akaomba msamaha akamsamehe. Muamala. Acha hivyo, bwana mkubwa Fadala ndio kisa maarufu katika Fathi Makkah. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia pale Makka, anazunguka anazunguka tawaf, anazunguka, yeye akawa nyuma yake, ana jambo lake, amechukua jambia lake kaliweka kwenye kiuno hapa tumboni mbele, anataka Mtume akiwa ameshubaa tu pale pale amchome.